Background ya picha.
Aya, Joli, wewe ndio.
Mgosi naye anapewa maziwa yake.
Mgosi mmoja kweli mjumbe. Bado hapo lakini.
Mbosso usimsahau kameramani, muhimu sana.
Kameramani hiyo.
Oya. Baba,
Nasikia kuna maziwa.
Sasa chukua maziwa bana, tafuta. Kocha lako umeiona?
Meneja naye la kwake mapema sana. Mgosi kaficha.
Basi utapost nayo.
Ahmed naye.
Yani utapost naye.
Anko, Kuna box lako huko moja bwana. Wewe utajua ufanyeje sasa.
Bwana Mbosso. Bwana Mbosso.
Kuna watu wamefunga, kama kuna waliofunga akafuturu tende hii.
Kwa hii ni iftari, tende hizi.
Anko.
Tende. Hii hapa. Hii hapa. Hii ya kwako. Hii ndio inakuwa ipigwe picha, hiyo haina hapa. Hii hapa ndio
Perfect. Opa. Shikilia maziwa moja hiyo.
Mbosso, dakika moja, dakika moja. Hii umefanya kwa sababu gani?
Mimi ni mshabiki wa mpira, ni mpenzi wa mpira. Halikadhalika baadhi ya wachezaji wa Simba Queen mimi ni marafiki zangu. Pia kocha Mgosi ni rafiki yangu, anko wangu wa kitambo sana. Kwa leo nikaona nije kuangalia game ya leo, japokuwa nilichelewa kidogo. Sasa nisingeweza kuja tu kuangalia game bila hata kuwaletea hata maziwa baada ya mechi kupata maziwa. Na mimi ni brand ambassador wa Tanga Fresh. Kwa hiyo ni vizuri baada ya mechi wapate maziwa kuweka afya vizuri.
Simba Queens umewaonaje?
Hao wanacheza vizuri sana. Nimependa strikers wakina Opa wanacheza poa sana. Midfield yule majina yao wengi hao siwajui. Kuna mdada alikuwa ameanza kipindi cha kwanza kwa anacheza namba 6 yule pale.
Zena Hamis HK.
Nafikiri ndo Zena. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa Singano.
Julieta.
Kipindi cha pili aliswitch.
Cheza namba 6.
Akaenda kucheza midfield. Alikuwa anacheza poa sana. Upande wa center full back ya kushoto na kulia nimependa. Feti namjua namfahamu, kwa hiyo nimeona performance yake. Kifupi wanacheza vizuri sana.
Sawa. Bwana Opa Sanga, dakika moja. Haya maziwa mmepewa zawadi kwa uchache, unamwambiaje Mbosso?
Mbosso tunajua ni shabiki yetu, sisi wenyewe shabiki yake. Tunashukuru kwa maziwa
Tanga Fresh.
Huyu hapa mbuzi mwenyewe.
Mona Lisa, tumekula maziwa.
Opa njoo, Opa.